Nilivyofanya video kuhusiana na mambo ya compliment kuwa nayo tukiwa watoto au na nini, kuzoea, kuzaliwa hivyo, nilipata DMs na watu na it was a nice conversation kuongea, lakini naendelea tu kuwakumbusha kwamba mara nyingi compliment waga haziwi kwenye mwili wa mtu. Hii kwa Tanzania haina mkazo sana, lakini kwa nchi kama za nilipo mimi ina mkazo sana. Hauwezi ukacomment kuhusiana na mwili wa mtu, huwezi ukacomment kuhusiana labda na nimependa sijui, tuseme labda nimependa labda umbile lako au kitu. Mara nyingi na ukifanya hivyo ujiandae, labda huyo mtu awe na roho tu nzuri au akuelewe kwamba we ni mtu utakuwa ni ignorant au akuchukulie kwamba hauna akili, asiweze kukupeleka jela. Naongelea jela kwa sababu ni nani, lakini unaweza ukapata kesi kisheria kwa sababu mtu anaweza kaa anahisi hivyo umemharass. Huku hauwezi ukakaa tu comment. Huku mara nyingi utasema nimependa blouse yako labda, na penyewe inategemea huyo mtu mna ukaribu gani. Wakati mwingine makazini, mimi kwa mfano kazi, sehemu napofanya kazi, kuna watu kama hata kutongoza tu si rahisi. Yaani mtu akakutongoza tu si rahisi. Kuna huyu mwingine ambaye alimtongoza mwenzie akafukuzwa kazi. So unatakiwa uelewe wakati mwingine kutoa compliment kunategemea na mazingira uliopo na mtu mwenyewe anavyochukulia. Mind you, isiwe tu ni kutoa kuhusiana na mwili au kutoa kuhusiana labda na mtu sura yake na vitu vingine. Huku haufanyi hicho kitu. Yaani hata kutongozwa huku barabarani, huwezi kwa mtu ukamkuta tu barabarani ukaanza kutongoza. Hichi kitu hakipo. Kwa hiyo mtu anayepokea mtu anayepokea anakichukuliaje hicho kitu na mazingira uliopo. Lakini pia hata kama ni mazingira, hata sisi tunaweza tukafanya, hata kama nchi zetu hazina msisitizo kwenye hilo, tuna uwezo tukaweza kufanya hivyo na tukaheshimika tu, tusidharaulike tukaonekana kwamba huyu mtu wagani wa ovyo anakuwa. Lakini kama mtu unahisi huwezi kwa mfano kupokea au kutoa, hasa wale kwenye kutoa, ya ndio hivyo kama nilivyosema, mtu umeona blouse yake ni nzuri mwambie, mtu umeona labda miwani yake ni mizuri mwambie. Na wewe unayeambiwa usijue jisikie sana kuona sasa ya si nini ya, kwa sababu ni kitu tu cha kawaida na una deserve kufanya hivyo, kuambiwa hivyo, kwa sababu hicho kitu tayari ni kweli unacho na ni kizuri, na uwe tu ile kuamini kwamba huyu mtu ananiambia kweli anamaanisha. Kama una mchango wote weka kwenye comment, twende kuweza kujifunza from you.